Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad ana maneno yake alisema, idha usnida al-amr ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Ni kauli ya Nabii Muhammad. Ukiliona jambo lapewa mtu sio mwenyewe, ni dalili za kiyama. Ndugu zangu, ninawashukuru mashike zangu kunipa hii nafasi, nafasi moja kubwa sana, nafasi adhimu sana, nafasi ambayo kila ukitazama unamuona Sheikh Abdurrahman yule pale, unamuona Sayyid Said Ali Badawi yule pale, unamuona Said Hussein Badawi yule pale, katika hizi hadhara. Wa qul i'malu fasayara Allah, sijui mnasikia vizuri. Wa qul i'malu fasayara Allah wa rasuluhu wal mu'minun. Macho haya hatuwezi tukawaona hapa, haya macho yetu haya, hawa watu ninaowataja, haya macho yetu hatuwezi tukawaona hapa, kwa sababu macho yetu ni ya ubwabwa tu, lakini hawa watu wapo hapa na wanatuona, lakini sisi macho yetu hatuwaoni. Ndio haya maneno aliyosema shekhe, kwamba shekhe amesema hadhara zikianzwa na takwa basi zinakwenda tu, hazisimami. Kwa hiyo ukija hapa uwe makini sana, ukija hapa uwe makini na kuweka nia yako nzuri. Kama una jambo lako liweke katika hadhara ya Nabii Muhammad, hasa hadhara hii. Niwaambie, siku moja Said Ali Badawi, Mwenyezi Mungu amrahamu, alipita kule kwetu kijijini. Kuna mmoja katika aulia Allah alikwenda kuzikwa huko, kwa sababu yeye alihusia, nikifa mimi mkanizike kule walikozikwa wanangu. Basi Said Ali Badawi, kulikuwa na mzee mmoja kwetu kijijini anaitwa Mzee Amuri. Yeye ilikuwa ndiye mpenzi wake mkubwa sana, anamchukua pale pale mpakani, anakuja naye. Kufika sehemu moja, kuna kijiji kimoja kinaitwa Mbuyuni, kama unakwenda Mombasa. Akamwambia yule dereva, hebu simama. Akasimama, ambaye ni Mzee Amuri. Akamuuliza, huyu mtu aliyezikwa huko, nani aliyesema azikwe huko? Yule bwana ikawa jawabu hana. Akamwambia, ngoja nikamwambie mzee Mamboleo kule, nikamuulize yeye kufika pale, ambaye babangu ndiye mwalimu wake huyu. Said Ali Badawi kaja kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Amuri, kijiji kimoja kinaitwa Gezani, ana mji wake pale. Akaitwa mzee wangu ndani ya nyumbani kwa yule bwana.
Akaulizwa na Said Ali Badawi, yule mtu mliomzika kule, nani kasema azikwe kule? Akasema ni yeye mwenyewe. Akasema mmezika mtu mmoja mkubwa sana, mmezika mtu mmoja mkubwa sana. Na kweli ndugu zangu, tujitahidini sana, pamoja na hizi elimu zetu, lakini tujitahidini sana kumcha Mwenyezi Mungu. Tujitahidini sana tusiwe na dharau, hasa nyinyi vijana mnaosoma nyinyi. Ukijua fiili madhi na fiili mudhari tayari mtu shamdharau. Kwa hiyo jitahidini sana, pamoja na kusoma kwako, lakini utafute takwa, ucha Mungu ndiyo kitu ambacho ni silaha kubwa sana. Na takwa ni huu mwili wako, ujitahidi ukikutana na mke wako tu basi, sio mtu wa nje, basi utaona daraja zinavyopanda. Lakini bila hivyo unaweza ukaudharau kile unamuona mwanamke, kwa sababu ilmu ni kitu kimoja kitukufu sana, na ilmu hakikai sehemu ya mtu asi. Ukiwa asi huwezi ilmu ikakaa pale. Kwa hiyo niwahusie na kuihusia nafsi yangu swala la kumcha Allah na swala la kuheshimu wazee, mashehe. Tujitahidi sana, ndio sehemu kubwa hizo ambazo unaweza ukafaulu. Hao ninaokutajia hao, huyo Saidi Ali Bada mimi nimekula naye chakula. Kwa hiyo mzee, kwa kila akija lazima atakula chakula hapo. Akikuangalia kidogo, basi anaangalia, lazima utaangalia chini. Maajabu aliyofanya kule mwaka 91, maulidi ya miaka 100 yanahitimishwa kule Lamu, ardhi ilisogea, akazikwa katikati ya wazee wake. Si Sharifu unasema uongo? Nimeona na jicho langu, mimi nilifika maana nilifika kuhudhuria maulidi ya miaka 100 Lamu na huyo mzee Amuri nakwambia. Ardhi kulikuwa na maajabu ya Said Badawi. Alisema nkifa nizikwe katikati ya huyu na huyu, ardhi ikasogea. Hao wamehudhuria maulidi ya Bwana Mtume Muhammad, halafu wewe unaambiwa maulidi hayafai, unakubali. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi, nimesimamishwa kama kusafisha njia, na niwahusie ndugu zangu, mawachie mashehe, nimekueleza tu zidondoo kwamba hawa watu wawili hawa, Sheikh Abdurrahman, Said Ali Badawi, ndio walioanzia hapa. Alifika kufika hapa Said Ali alifika hapa, Said Ali Badawi, nakumbuka alifika hapa, alafu akasemaje? Mimi nitashindwa kuja hapa, si ndio hiyo? Kwa hiyo ni mtu mmoja yule, sio maskhara, mtu mmoja mtukufu sana, mtu mmoja adhimu sana. Aliyemuona Said Ali Badawi, ukimtazama huu sharifu anakutosha, unauheshimu. Kuna watu leo wanawadharau hawa masharifu, naona kama watu ovyo ovyo tu. Kwa hiyo tujitahidini sana. Ukiwadharau hao, umemdharau Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimdharau Nabii Muhammad, umemdharau nani? Allah. Sijui utapona wewe. Watu wengi leo wanawadharau hao. Kwa mimi siwe mwingi wa kusema, shekhe, tujitahidi sana. Mwenyezi Mungu ana maneno yake, anasema wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba anayemtaka na anachagua. Kwa hiyo Mungu amemchagua Said Ali Badawi, Mungu amemchagua Sheikh Abdurrahman. Angalia hadhara hii. Sasa wewe ukakasirika ukafanyaje? Tayari Mungu ashachagua. Utakasirika bure, utakufa. Maana ukikasirika utakufa. Lakini hawa Mungu ameshawachagua katika auliya Allah, mawalii wa Mwenyezi Mungu hawa. Ndio maana wao wanatuona, lakini sisi macho haya ya ubwabwa tu, macho ubwabwa hayaoni kitu, hayaona kitu. Jitahidini sana tuwatafute hayo macho. Ukilala tu, ukikaa tu unamuona. Siku moja kuna mtu mmoja yuko pale Tanga, Naficha jina lake. Tamtadei ilifika Ramadhani, wakakaa kikao wabadilishe ile tarehe, sababu ni tarehe ya kizungu inaingia mpaka Ramadhani. Yule mtu pale Tanga wamekaa kikao ibadilishwe Tamtadei kwa sababu imeingia mwezi wa, anawaambia mtu mmoja pale Tanga, na waficha nyinyi mnamjua, kuna watu wanakuja hapa siku ya Tamtadei, wakija wao alafu tarehe ile nitawaambiaje? Kila mmoja anaangalia mwezi. Kuna watu wanafanyaje? Sijui nimeelewa vizuri. Kuna watu ile siku hadhara kama hii, kuna watu wanakuja hapa. Unajua kila mwezi 12 anakuja Sheikh Abdurrahmani hapa, anakuja Said Ali Badawi hapa, lakini sisi tunaona tuwaone, hatuwaoni, sio hiyo? Hasa pale Tanga ile tarehe 30 imeasisiwa na yule bwana mmoja Al-Habib Umar bin Ahmad bin Sumait, mmoja katika aulia Allah, ambaye kaekewa birika ya maji swala ya Isha mpaka swala ya subhi. Al-Habib Umar bin Ahmad bin Sumait, birika ya maji iko vile vile na udhu wake anao. Swala ya Isha mpaka swala ya subhi kaekewa birika ya maji hapo alipokaa na tasbihi yake mpaka asubuhi na kwenda angaliwa birika, maji yako vile vile na yule bwana na tasbihi yake. Ndugu zangu, nisicheleweshe muda. Asalamu alaykum wa rahmatullah.